Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama ndugu zangu, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wa barik wasallam.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi, napenda siku ya leo tukupe taarifa hii. Ni taarifa muhimu sana kwako wewe na familia yako na ndugu zako na masahiba zako popote duniani pale mlipo mtakapopata ujumbe huu. Hii ni taarifa muhimu kwa umma, tunautahadharisha kutokana na wizi na dhulma kubwa na utapeli unaofanywa na baadhi ya watu wenye kujinasibisha kwa majina ya watu fulani maarufu maarufu ili kujipatia kipato kutokana na majina yao na sifa zao, na wakati mwingine kuharibu CV zao kutokana na upumbavu na uhuni wa hali ya juu unaofanyika kama hivi. Kwa nini leo tunatoa taarifa hii kwa umma? Tunatoa taarifa katika umma kwa sababu tumeweza kupata salamu nyingi sana na masikitiko ya watu wengi sana, na watu wengi wakawa wanahitaji uthibitisho juu ya suala zima hili kutoka kwa shekhe wetu Yusufu Mshindo Diwani Mgaya. Kwa nini tunazungumza haya na tunakupa tahadhari hii usikie? Kwanza tukupe historia fupi ya matukio yaliyoweza kutokea. Hivi karibuni limeweza kutokea grupu au wenyewe sijui taasisi kimiundombinu fulani hivi ya kiwiziwizi fulani hivi, lakini hawa wezi wenyewe wanajiita Champion Investment. Champion Investment. Hii ni kagrupu ambacho kimeandaliwa mfano wa taasisi ambayo inafanya kazi ya watu kuwekeza pesa zao na kukopeshwa pesa zao. Lakini msingi wake mkubwa katika hii Champion Investment, nembo yake kubwa wamewekeza kuwa ni taasisi au ni kikundi au ni sakosi ambayo anayoisimamia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, na watu baadhi tayari walishaanza kuwekeza pesa zao himo. Wewe ukiwa ni miongoni katika watu hao, tambua umeibiwa na unaibiwa na unatapeliwa. Hilo grupu la Champion Investment halihusiani kabisa na Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, na leo tunakupa taarifa hii na kwa uthibitisho huu tunakuthibitishia. Moja katika vibwagizo vyao vikubwa vya kunasibisha hawa Champion Investment na masala mazima ya Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, wamezungumza hivi, na ukiwa makini ukiangalia hata hii message ambayo wanawasambazia watu linki za kujiunga katika hiyo Champion, unaona kabisa ni kitu ambacho kimekopiwa, yani forward, yani mtu katengeneza alafu akajiforwardia akatengeneza kuwa ndio kihamasisho cha kuhamasisha watu kujiunga na hiyo Champion Investment. Hili ni swala ambalo halusiani na Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya. Moja katika maneno yao, kwanza wanatuma message inasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, alafu anasema Mungu ni mwema, anampa kila amtakaye riziki ndogo ndogo na riziki kubwa kubwa. Hii ni nafasi niliyostahiki kupata shekhe wenu, yani wanamnasibisha shekhe sasa kwamba haya maneno ndio kama anayasema Shekhe Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, kwamba hii ni nafasi nimepokea malipo yangu mimi kwa ajili ya kuwekeza Champion. Namuomba Mola wetu mlezi atujalie kheri na rehma katika kuendeleza kazi yake hii ya Allah. Ninafurahi au ni furaha kwetu wana Jamaatul Khair. Umeona kazi hiyo? Yani kwamba Sheikh Yusuf Diwani ndo anasema maneno hayo, lakini haya si maneno yake, bali wameyatengeneza alafu wameyafuadi katika mtindo huu. Sasa anasema wana Jamaatul Khair na Waislamu wote kwa ujumla, Rais wa Jamaatul Khair Dua Center, yani Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, anasema ongera sana mwamba, Allah akujalie nguvu na akupe afya iliyo njema insha Allah. Jamaatul Khair Dua Center, kisima cha maarifa. Tena kaandika maharifa, sio maharifa, sisi hatutumii maharifa. Kisima cha maharifa.
Nyumba ya tiba na dua. Karibuni Waislamu wenzangu, msiogope, ni ukweli Jamaatul Khairi Dua Center. Yani ametumia jina la Sheikh Yusuf wa Diwani, huyu Champion Investment, alafu akatumia na jina la Jamaatul Khairi na kuwathibitishia watu kwamba waende kuwekeza haya masala ya kifedha na kukopeshwa kutokana hayo. Maanake huu ni kama mmoja katika miamala ambayo kwanza muamala huu umeanza kuingia kwa Sheikh Yusuf wa Diwani ili kukuhamasisha na wewe upate miamala mingine. Hivyo sasa taarifa hii umfikishie na mwenzako, na tumefanya hivi makusudi ili usikilize maneno ya shekhe mwenyewe Shekhe Yusuf Mshindo Diwani Mgaya juu ya suala hili, na taarifa hizi tunazipeleka polisi na polisi zitafika, na tayari hapo awali zilishafika taarifa hizi. Na wewe utakaipata clip hii na audio hii, mwambie ndugu yako, na wewe peleka taarifa hizi polisi, na kama unawajua hawa wamiliki wa Champion Investment kwa kutumia jina la Shekhe Yusuf Diwani na kutumia jina la Jamaatul Khairi Dua Center na tiba za uhakika, na kuomba na wewe toa taarifa polisi. Hao ni matapeli, ni wezi kama wezi wengine kabisa. Tutashirikiana wewe ili kuhakikisha kuondosha, ili Waislamu dunia nzima wasidhulumiwe, kwa sababu shekhe anaaminika, shekhe ni mtu wa busara na hikma, shekhe anafanya kazi kubwa. Kuchafua jina lake kwa mtindo huu, kwa wizi huu, ni athari kubwa katika Uislamu. Shekhe Yusuf Mshindo Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa kidogo shekhe, nilikuwa natengeneza njia kuliweka swala ili katika hali ya mustawa sahihi, ili yule mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online aweze kuthibitishiwa na maneno yako wewe mwenyewe.
Sahih. Sahih.
Maana hapa kuna picha yako Shekhe Yusuf wa Diwani wanaitumia. Kuna picha ile juzi shekhe, alhamdulillah mashallah, manake ni wataalamu wa kufuatilia mambo ya shekhe. Shekhe juzi ametawazwa rasmi kuwa ni miongoni katika mashekhe wa jiji la Dar es Salaam, na wao wakachukua ile picha congratulations, yani wanampongeza Shekhe Yusuf wa Diwani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi. Sasa vitu hivi Shekhe Yusuf wa Diwani, ili umthibitishie anayesikiliza audio hii na ili umthibitishie mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, hebu mshibishe kutokana na dhuluma hii watu wanaoifanya Champion Investment. Naam, karibu Sheikh.
Tayib, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Ndugu zangu, kwanza jambo la kwanza ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana na wakati mwingine nimetumiwa meseji nyingi sana na baadhi ya watu ambao wao wamo humo katika hilo grupu linaloitwa Champion Investment. Lakini katika kunitumia message au kunipigia simu wakionyesha ya kwamba mimi nipo humo katika grupu hilo, alafu na ninakiri ya kwamba nimepata kupitia katika grupu hilo mazao ambayo nilopanda humo ndio nikawa nimepata. Kwa hiyo sasa ikawa ile message kwa mujibu wao kwamba wanaitumia kuhamasisha watu waweze kujiunga, kwa sababu wakisema sunaona shekhe yumo, ni jambo halina tatizo, ni jambo halina mashaka katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Sasa mimi ninachoweza kusema kwanza, hiyo Champion Investment mimi sijui na wala sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo.
Naam.
Tatu, katika mnasaba wa namna nilivyokuwa nikipigiwa na watu, niliwaambia nitumieni details zao, nanyi nitakuonyesheni hizo details zao zote kabisa. Kuna maadimini kadhaa katika hilo grupu, na ukiwatazama maadimini hao karibu wote, kwanza hakuna hata Muislamu mmoja.
Subhanallah.
Hakuna hata Muislamu mmoja. Wote mtawaona hapo, tutaweka na namba zao, mtawatafuta nyinyi wenyewe katika kwa muda wenu. Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo, mimi binafsi narudia tena, hili ni jambo la kitapeli. Mimi simo na sijui chochote katika hilo, na wala masala sijui kuwekeza pesa sijui utafanya, mimi sielewi chochote. Kwa hiyo ndugu yangu, kitu ambacho ninachoweza kuambia, chukua tahadhari kubwa sana kutokana na hiyo Champion.
Champion Investment.
Aiwa, chukua tahadhari kubwa sana sana sana.
Naam.
Pale ambapo nashukuru sana pia hata jana leo kuna ndugu yangu mmoja kanitumia message, nafikiri nayo nitaiweka hapa ili watu waweze kuiona kama ushahidi.
Naam. Kabisa kabisa, naam.
Pia akanitumia message anasema, shekhe, tunaomba utueleze uhakika wa hii Champion. Maana naona kama kuna message ambayo wewe umetuma ya kwamba unapongeza kuwa umefanikiwa kupata chumo lako katika hiyo Champion.
Hiyo Champion, subhanallah.
Sasa tueleze, je, hivi hizi habari ni za kweli, sio utapeli? Maana katika message hiyo inahimiza kwamba tuwahimize Waislamu wajiunge katika hiyo Champion.
Subhanallah.
Mimi nikamjibu yule bwana, nikamwambia kwanza sielewi kinachoitwa Champion, pili sijui wanafanya kazi gani, na tatu huo ni utapeli.
Naam.
Na kama wanatumia jina langu watu hawa, basi bila shaka mjue wanalitumia jina hili kwa lengo la kuwatapeli, kwa sababu mimi nina wafuasi wengi, kuna watu wengi wananikubali, wananifuatilia katika darasa zangu mbalimbali.
Mkubwa.
Kwa hiyo wao wanatumia fursa hii iwe ni sehemu ya ushawishi wa watu. Yoyote ambaye amejiunga katika grupu hilo, ondoka mapema sana, na kama umewekeza fedha zako humo, basi jua kabisa umetapeliwa.
La Champion.
Mimi simo na sijui chochote katika masala hayo. Kwa kweli yupo mtu ambaye alinipa zile details zao. Ni hatari ndugu zanguni, inatisha.
Inatisha.
Na mimi nitaziweka hapa zile details zao, mtaona viwango vyao vya pesa, mtaona kuna watu jinsi wanavyolipa, mtaona yani kwa kweli ni hatari sana, ni hatari. Mimi nasema ewe ndugu yangu ambaye utakayepata klipu hii, ebu mjulishe na mwenzio asije kujikuta anaingia katika mikono ya kitapeli. Na ikitokea siku yoyote unaona sisi tumeunganishwa au tunanasibishwa katika grupu fulani, jambo la kwanza kabla ya wewe kujiunga katika magrupu hayo au NGOs hizo, jambo la kwanza tuulize wenyewe.
Wenyewe.
Namba zetu za simu si mnazo? Tuulize kwanza, je, hii kitu mnakifahamu? Bila shaka tutaweza kunusurika katika hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni hatari sana sana. Hakuna Muislamu hata mmoja katika hilo grupu, katika hao maadimini, hakuna hata Muislamu mmoja. Lakini kadhalika jambo lilivyokaa ni limekaa kitapeli. Kwa sababu hata ukitazama imekaa kiribariba. Hakuna Uislamu unaweza kuruhusu vitu vya namna hiyo. Ni upuuzi kabisa katika hali za namna hiyo.
Vya wizi wa namna hiyo.
Kwa hiyo niombe kwa wanaotumia jina langu katika kufanya upuuzi huo, kwanza kama alivyosema al-Akh Sheikh Namaka, tushapeleka taarifa polisi.
Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jueni huu ni utapeli.
Bila shaka.
Tena kama ushatapeliwa, fanya haraka kuwafata, washike mashati, wakurejeshee haki yako biidhnillahi alkarim. Nafikiri mimi hapa nitakuwa nimeeleweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Mimi kama mratibu wa Sheikh Yusuf wa Diwani, Sheikh Yusuf na Makate, nakwambia ya kwamba wewe mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khair TV Online na unaisikiliza audio hii hivi sasa, ya kwamba ukiona pale ulipoanzia kuhamasishwa na mtu alianza kukuhamasisha wewe kujiunga na hii Champion Investment, anza naye huyo huyo. Na sasa hivi taarifa tayari ziko polisi na tayari wameshaanza kulishughulikia ili swala, na tunaamini wote mlioanzisha hili mtaingia nguvuni na mtajibu mashtaka haya. Na wewe ambaye umejiunga humo, sisi hatuhusiki. Hahusiki Sheikh Yusuf wa Diwani, hahusiki Sheikh Yusuf na Makate, wala hahusiki Sheikh Sabasi Al-Kubra mwamba wa Miambani. Fanya utafiti huo, unachokigundua chochote fanyia kazi. Naamini tutauimarisha Uislamu wetu na dini yetu itakwenda sambamba kwa elimu na kwa haki na kwa usahihi ambao tumeamrishwa na Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wa
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
rahmatullahi.